Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo nimekuandalia. Na siasa ya Kenya ni kama haieleweki vizuri. Siasa ni mchezo ambao unaonekana kuwa mchafu kila siku, lakini yale ambayo tunaendelea kushuhudia, mmesikia Rigathi Gachagua ataondolewa mamlakani, mambo ni mengi, lakini na ni mengi ambayo tunaendelea kupokea sasa hivi. Inadaiwa kwamba naibu rais katika taifa letu la Kenya Rigathi Gachagua anadaiwa kujiapisha kuwa rais, na haya yote ndiyo yanasababisha yeye mwenyewe ili akaweze kuondolewa serikalini. Kabla niendelee na kuomba tu, ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, bonyeza hapo ili kuwa subscribed na ukaweze kubonyeza kengele kiko kando hapo ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Mumesikia kwamba mipango yote ya kumwondoa afisini naibu rais wa sasa Rigathi Gachagua, ambaye ni msaidizi ambaye anamsaidia rais wa Kenya William Ruto, Rigathi Gachagua anaenda kuondolewa mamlakani. Na katika mashitaka yale ambayo anashitakiwa ni 10, lakini hii leo kulingana na mazungumzo ambayo yaliweza kufanywa katika kituo kimoja cha redio hapa nchini, Radio 47, katika show ya asubuhi, wakati mbunge wa eneo bunge wakilishi la Gatundu Kusini Gabriel Kagombe alipokuwa anahojiwa katika kipindi cha asubuhi, alidai kwamba Rigathi Gachagua anaondolewa mamlakani kwa sababu yeye mwenyewe alitaka kujiapisha kama rais wa Kenya. Kulingana na yeye, anadai kwamba Rigathi Gachagua wakati kulikuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z katika sehemu mbalimbali humu nchini, Rigathi Gachagua alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanaunga mkono maandamano hayo kuendelea kila siku. Na kulingana na mbunge huyu Kagombe, alisema kwamba wakati vijana wa Gen Z waliweza kufaulu na kuingia katika bunge la kitaifa, Rigathi Gachagua alikuwa kule Mombasa, alikuwa anasubiria tu vijana wa Gen Z waingie Ikulu ili kumlazimisha Ruto kuondoka katika Ikulu ili apate nafasi nzuri ya kujiapisha na kuwa rais katika taifa letu la Kenya. Madai haya si yangu, ni madai ambayo yaliongewa kwa Radio 47 hii leo asubuhi na mbunge huyu. Akasema haya yote yanachangia serikali kutokuwa na uhakika na uaminifu kwa Rigathi Gachagua, na kabla ya maji kuendelea kuchemuka zaidi, ni bora akaweze kuondolewa na aende nyumbani kupumzika. Mbunge huyu alidai kwamba hatungekuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z ikiwa Rigathi Gachagua hakuwa anaunga mkono mambo hayo kuendelea katika Nchi yetu ya Kenya kwa miezi 2 iliyopita. Na sasa mipango yote ya kumuondoa mamlakani imekamilika na anaenda kuondolewa kwa sababu yeye anaonekana kufanya hayo yote na madai mengine kuwa mkabila na madai mengine kuwa mfisadi, kwa sababu tangu aingie afisini kama naibu rais amejizolea mali kiasi ama inapita mshahara wake kwa miaka 2 ambaye amekalia kiti hicho kama naibu rais. Na ukosefu wa heshima kwa Rais Ruto ni moja ya mashtaka, madai ambayo anashtakiwa Rigathi Gachagua ili kuondolewa mamlakani. Na siku ya Jumanne ikifika tu mchana, mswada huu utafikishwa bunge baada ya kupata sahihi za wabunge ambao wanapendekeza Rigathi Gachagua kuondolewa afisini ambao ni zaidi ya 306. Hii inamaanisha nini? Gachagua yeye mwenyewe kulingana na matamshi yake, maana alikuwa anahojiwa katika kituo kimoja, naye alisema kwamba ashughuliki vyovyote vile, lakini akaomba wabunge wakaweze kuheshimu uamuzi uliofanywa na wananchi. Waliamka asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 baada ya kumchagua yeye akiwa na Ruto. Na rais wa Kenya kufikia sasa Ruto hajazungumza chochote. Nimeona wabunge wengi kutoka mrengo wa ODM ama chama cha ODM na baadhi ya wengine ambao wako serikalini ambayo inaongozwa na William Ruto wako tayari kujadili na kupitisha mswada wa kumuondoa afisini Rigathi Gachagua. Kabla nitamatishe, kulingana na mtazamo wangu, ndio kuna uwezekano wa mswada huo kufaulu. Sasa Rigathi Gachagua akienda nyumbani, Rais Ruto aweke siasa kando za kutoa ahadi kila wakati na kuhakikisha ahadi zote ambazo amekuwa akizitoa ametimiza, kwa sababu Rigathi Gachagua hatakuwa. Maana inasemekana kwamba, inadaiwa kwamba tofauti ambayo iliyopo inaweza zuia maendeleo kutofanywa. Sasa itamlazimu Ruto kuhakikisha ahadi zote ambazo ametoa za maendeleo zimetimizwa. Namba 2, itabidi hata uchumi wa Kenya ukaweze kuimarishwa vizuri, maana yule ambaye anadaiwa kusumbua serikali atakuwa ameondolewa. Tatu, itabidi Rais Ruto, ikiwa Rigathi Gachagua ataenda nyumbani kama alikuwa kizuizi, apambane na kuhakikisha kwamba ufisadi ambao unashuhudiwa kwa viongozi, kwa baadhi ya watu ambao ni viongozi, umekamilika katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Kenya haiwezi songa mbele pasipokuwa na uaminifu, pasipokuwa na heshima kwa viti vile ambavyo viongozi wanakalia, kwa sababu ni yale ambayo tunaendelea kushuhudia, kwa sababu Rigathi Gachagua inasemekana kwamba amepata mali mengi kupitia ufisadi, na sasa akiondolewa itabidi yale yote ambayo tumekuwa tukiyasikia, hii na hii haijafanyika kwa sababu hii na hii, ifike mwisho. Mimi sielewi, lakini tutasubiri tuone ikiwa mswada huu utapitishwa. Na kuna baadhi ya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao walikataa kutia sahihi zao kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anaondolewa kupitia mswada wa impeachment. Mmoja wao ni Ndindi Nyoro. Mbunge alikataa yeye mwenyewe akasema hatii sahihi. Hii inaonyesha nini? Kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanaendelea kupigania mtoto wao kuhakikisha kwamba uongozi unaendelea Katika sehemu hiyo, na inapendekezwa kwamba waziri wa usalama, hizo ni fununu, na inadaiwa kwamba yeye ni Kindiki anaenda kushikilia wadhifa wa unaibu rais. Tutasubiri ikiwa mswada huo utapitishwa katika bunge la kitaifa kabla ya siku 7 kukamilika, upitishwe katika bunge la seneti, ambapo zaidi ya maseneta 45 wanastahili kupitisha mswada huo ili kuwa successive. Lakini katika bunge la kitaifa wabunge 233 ndio wanastahili kupitisha pendekezo la kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua, ikiwa hayo yote yatafaulu, atakuwa kiongozi ambaye ni naibu rais wa kwanza kung'olewa mamlakani tangu tuanze kutumia katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010. Sisi tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndio natia kikomo, lakini nakuomba tu na kupembeleza tu, sikulazimishi, ila tu na kupembeleza. Kuna kidude ambacho kimeandikwa hapa chini subscribe, naomba uponyeze na uwe subscribed, na kuna kengele kiko kando ukiponyeze ili kupata kanda zote wakati naziweka katika mtandao huu. Utakuwa unapata notification kwa simu yako inakuonyesha ya kwamba sasa hivi kuna kanda mpya ambayo Omokenya TV ameweka. Asante na nashukuru kwa sababu unachukua muda wako kunitazama na kufuatilia yale ambayo tunawafahamisha vile tunayapokea katika meza yetu ya habari. Unaweza share kanda hii kuelekea grupu moja ama mbili ili tukaweze kusonga mbele na kuinua mtandao huu wetu wa Omokenya TV. Unaweza tuma kwa grupu mbili, tatu, nne, tano za WhatsApp na hata mtandao wa Facebook. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, bye bye for now.